Hayya 'alal falah.
Naam, pale mwanzo tulikuwa katika kijiji kimoja hapo katikati hapo wakati tunaelekea Kisaki, na sasa tupo katika kona hii ambayo inatenganisha Kisaki na baadhi ya vijiji vingine. Ukielekea huku unaelekea Morogoro, na huku hii ndio njia ambayo unaelekea Kisaki. Nipo na mzee wangu hapa, mzee Ali Mughair, lakini nipo na ndugu yangu Hamudi Jahdhami hapa. Nataka nisikie hisia zao, namna gani safari ya leo ilivyokuwa, kwa sababu safari imechukua masaa mengi kidogo, takriban masaa kama sio mangapi vile
Inafika mpaka masaa 5 hivi 6 kwa sababu
masaa 5 6 hivi tangu tumetoka Chalinze pale majira ya asubuhi saa 3, na sasa hivi tupo hapa kwa ajili ya kuwasubiri wenzetu ambao bado wako njiani. Sheikh Ali Mughair, vipi bwana? Sasa hivi tumefika hapa, tunaelekea bado kama kilomita takriban kama sio 10, inawezekana ikawa chini ya hapo. Unajisikiaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli mpaka sasa hivi najisikia vizuri tu, lakini kidogo machofuchofu ya mwili, jasho linatoka na machofu ya mwili, lakini kwa kweli tunakwenda vizuri, japokuwa tunapata mitihani, lakini bado tuko vizuri na tunawasubiri wenzetu ambao kidogo wamechelewa.
Machovu, naona jasho linatoka. Tumepita pita kidogo, tumeenda kule tumerudi. Vipi, umeonaje mji hapa?
Wallahi mji mzuri sana. Kwa mimi nimefurahika sana. Mji mzuri sana, sijawahi kufika sehemu hii, ni mara ya mwanzo. Na unajua kutembea unajifunza mengi, ukitembea unajifunza mengi.
Yeah, sahihi.
Naam.
Vipi Sheikh Hamudi, unajisikiaje na wewe hali ya safari, uchovu uchovu vipi, unajisikiaje?
alhamdulillah safari ilikuwa nzuri, lakini safari ilikuwa na misukosuko, manake kuna wenzetu gari imepata accident kidogo, engine imekorofisha, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu kajalia, tumewachukua baadhi ya waumini ambao tuko safari moja, tumewaingiza kwenye gari yetu na mizigo yao tumeweka kwenye gari yetu. Alhamdulillah tunaelekea Kisaki huko kufungua msikiti pamoja na madrasa.
Wewe una experience kidogo safari hii kama ya tatu hivi, ya pili Ya pili una experience kidogo.
Ya pili.
Vipi, unaonaje utofauti wa safari ya leo na zile ambazo zimepita?
Safari ya leo kidogo alhamdulillah angalau ilikuwa na misukosuko, lakini ndio kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu amepanga, na kila kitu ambacho cha kheri basi kidogo kinakuwa na mitihani, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia inshallah, baada kama kilomita 5 au 7 tutakuwa tumeshafika katika eneo la tukio. Alhamdulillah.
Basi na sisi hatuna la ziada kutokea hapa baina ya Kisaki na vijiji vingine. Tunaenda kuungana na wenzetu ili mradi tuweze kufika Kisaki salama salmini. Langu jina ni Ramadhan Jande.